Lakini kwa Young Africans hakuna gap kubwa kiasi hicho. Anayeanza ambaye anabaki bench bado kunakuwa kuna uwiano sawa, na mwalimu amekuwa akifanya rotation hivi karibuni kulingana na mechi ambazo alikuwa anakutana nazo. Hazikuwa ni mechi nyepesi nyepesi, lakini pia timu ilikuwa imetoka kwenye international break. Kuna aina ya wachezaji ambao kuna vitu walikuwa hawajavipata kwa kipindi hiki, kwa hiyo mwalimu alikuwa anajaribu kuwatumia wachezaji ambao amekuwa nao kwa muda mrefu, lakini saa nyingine unalazimika tu kufanya mabadiliko kwa aina ya wachezaji ulionao. Huwezi ukaanza kwenye mchezo mmoja huo huo uanze na Pacome, Max, Azizi, the same applies uanze na Chama. Lazima kuna mabadiliko utayafanya. Una Baleke, una Dube, lazima mwalimu utaopti kuanza na fulani, ambapo kwa watu wengi imekuwa ni kama inaonekana anafanya rotation kubwa, kitu ambacho kinaweza kikawa ni advantage kwa Singida kulingana na mambo ambavyo nimeona mwalimu amekuwa akifanya rotation. Anapenda sana kucheza combination play, kwa maana ya kwamba wachezaji watatu mpaka wanne kuhusika kwenye move moja ya kushambulia na kuhusika moja kwa moja. Unapiga pasi, unaachia decoy runs, unaingia kwenye nafasi, unaipata mpira, unaweka kwenye space, mtu anafika anakwenda kufunga. Sasa unapokuwa unafanya rotation, kubadilisha wachezaji mara kwa mara, it means display ya kitu ambacho unataka kukiona unaweza usikipate moja kwa moja. Ndio maana hata hivi karibuni tumekuwa hatuoni Young Africans ikiperform au ikionyesha display ambayo iko expected kutoka kwa timu ile. Kwa sababu gani? Ya aina ya mabadiliko ambayo wanakuwa wanayafanya mara kwa mara ya wachezaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa Singida endapo mwalimu kikosi atakacho opt kuanza nacho then washindwe kufanya ile combination play, kwa sababu mara nyingi ndio imekuwa ikiwalipa. Yani Young Africans wamekuwa wakilipwa na vitu viwili, combination play pamoja na counter pressing, kwa maana ya kwamba wanapokuja kukushambulia before haujawa kwenye ile default positioning, hujakaa kwenye maeneo yako halisi, mpira wameupoteza kwenye eneo lako, hawarejei, hawarelax, hawaripeli yale mashambulizi, wanaendelea kuyaabsorb, wanaendelea kukaa kwenye eneo lako, kwa sababu kama wangekuwa wanarepel, na maana wangekuwa wanakupa nafasi ya wewe kurelax, kuchukua ule mpira na kuanza mashambulizi upya. Lakini ambacho wamekuwa wakifanya, wana counter press. Kwa bahati mbaya ni kama sasa hivi imekuwa different, wanapokwenda kushambulia mara nyingi mipira yao inapotea. Wamekuwa wakipata kona nyingi. Kona inaweza ikawa na manufaa, lakini mara nyingi kona zinakuwa swept off, au wamekuwa wakikuta mipira inakuwa goal kick, au wanakuta wanayekwenda kumshambulia naye haripeli, either goalkeeper anaucheza au wanausweep mpira unakwenda mbali. Kwa ule mpango wao kazi wa kwanza ambao mara nyingi umekuwa ukiwalipa wa counter press unashindwa kuwalipa. Then number 2, wamekuwa wakicheza combination play, lakini hii kubadilisha badilisha kikosi, kutokuwa na mchezaji moja kwa moja ambaye starter like say Dube kwenye combination play mzuri, yani ana uwezo wa kuskani haraka haraka, yuko keen, anafungua macho, ina maana akipata mpira kagusa, kaachia, kamtengea mtu, kaingia kwenye njia. Uki recall kwenye goli ambalo alifunga Mudathiri Yaya ambalo Dube alimsetia, ilikuwa mchezo wa kimataifa, lakini kuna goli ambalo alifunga Max kwenye mchezo wa dabi, vile vile Dube alimsetia. Kwa hiyo anakuwa mwepesi, lakini baadaye una opt either kuanza na Baleke ambaye yeye anapenda kustick kwenye eneo kupata mpira kufunga, au una opt kuanza na Mzize ambaye anapenda kutembea na mpira kwa muda mrefu, kudribble watu wawili watatu then kuseti. Kwa hiyo unakuta kwenye michezo tofauti tofauti mwalimu inabidi abadilike kulingana na namna ambavyo anakwenda kukutana na mpinzani. Sasa hiyo inaweza ikawa advantage kwa Singida endapo wachezaji ambaye ata opt kuwatumia, then namna ambavyo atataka kucheza isiweze kulipa kwa wakati huo. Je, kumbuka Young Africans ni top team. Yani kwa nini nasema hivyo? Wamekuwa hawana nyakati nzuri, lakini wamekuwa wakiondoka na alama tatu.
Hiyo ndo game management.
Inaweza ikawa hivyo hivyo.
Unaweza kumanage matukio kwenye wakati ambao wewe huchezi vizuri.
Yes, ya kuweza kuwa bingwa. Very good. Vizuri. Kwa hiyo inaweza ikawa
Sasa unazuia usifungwe, alafu unatafuta tu matokeo basic, ndio kitu ambacho mara nyingi kinawabeba.
very true.